Oda tukaenda kuweka pale. Yule jamaa, wale jamaa waliokuwepo mule wanajenga, tunajenga. Mtoto wa mama mdogo aliwahi kutoka na nyundo juu, anaweka nani linta kutaka kunipiga mimi msimamizi wa mirathi. Na nyumba amebomoa mtoto wa mama mdogo baada ya kutaka kuniona mimi nataka nikafagie mule niishi. Leo wao wanakuja hapa wanaongopa maneno makali. Na huyu baba yetu alibuni mashamba mawili. Moja aliko huku eka moja alibuni na mama mdogo, na hilo nani eka mbili amebuni na mama yetu sisi mkubwa, bi mkubwa.
Romogazi alikuwa ni nani?
Romogazi alikuwa mtendaji humo zinavyoelekea.
Sasa nani?
Hati zote hizi hapa hizi.
Subiri basi taratibu. Sasa Machumu, hapa inaonekana Mwajuma Rajabu Romogazi ndio ameuza hii hapa.
Na humu hati zote zinaongea nani Mariamu Romogazi kasaini.
Mwajuma yuko wapi? Mwajuma yuko wapi? Ndio wewe? Mwajuma Romogazi yuko wapi?
Hiyo kuna mama nimemkuta anaenda analia.
Twende kwenye eneo lao. Sasa sikia, waje lini? Mwajuma waje. Waje hao. Sasa sikiliza, wale wengine wako wapi ndugu? Waje hapa. Wote njooni hapa. Hilo eneo limejengwa lote.
Limejengwa nyumba saba. Saba ndio wamejenga, na hizo saba wanaojenga walikuwa wanajenga kiutemi utemi. Kila tunavyoangalia.
Sikiliza, wala hapana uteni hapa. Twende tukachukua nyumba mbili tukawapa.
Na nyumba yetu katubomolea mtoto wa mama mdogo ambao baba ndio alimkataa mbele ya serikali ya kijiji. Matayo Simba alikuwepo na kina Jamali.
Subiri taratibu basi. Sikiliza basi. Nyie si ni ndugu?
Ni ndugu lakini sio wa mama mdogo, baba alimkataa baba mwenyewe.
Sikiliza kwanza. Nyie si ni ndugu? Nyie ni ndugu?
Ndugu upande gani?
Jibu kwanza, nyie wote si ni ndugu?
Ni ndugu lakini umenielewa?
Sikiliza sasa. Kesho waje saa ngapi? Aya, njooni kesho saa 7 kamili wote.
Unakuja.
Tusikilize baadaye twende kwenye eneo.
Wamejenga kiutemi wallahi, wamejenga kiutemi na wengine na kutoa nani?
Mwache Baraka, mwache atoe ya moyoni.
Niache. Miaka mitatu nasumbuka na hii kesi.
Mwaka mitatu subiri. Sikilizeni jamani, sikilizeni. Ngoja niwaambie ndugu zangu. Homboza wewe.
Oe.
Ngoja niwaambie katika maisha. Nataka niongee kitu mnisikilize kwa makini. Unajua sisi watu wafupi huwa tunafikiria haraka haraka. Na watu wafupi huwa mnatudharau. Hakuna tajiri yoyote duniani alishawahi kuzikwa na mali. Nyie nyote mlioko hapa mlizaliwa na wazazi wenu na ndugu. Hizi mali mmezikuta zipo. Usimnyanyase ndugu yako kwa sababu ya mali. Usimdhulumu mtu ukaona umefanikiwa. Leo hii mimi natoka hapa nina miguu, baada ya muda unasikia DC amepata ajali hana miguu. Kile chote tulichokuwa tunajivunia unakiacha. Simeona juzi hapa kule Kilimanjaro kuna watu walikuwa wanaenda kwenye send off wamepoteza maisha zaidi ya 20. Walikuwa wana mali, wana pesa, wana magari, wana furaha. Kule Libya watu nani Urusi watu wanauana, wanaumizana. Kila mtu ambaye pua yake inaangalia chini. Tutakufa, tutazikwa, ila kwa siku, muda, mwaka na miezi tofauti. Sisi wote ni binadamu, tupendane, tusing'ang'anie ardhi. Mnadhalilishana, mnatukana, hata kama hamjatoka tumbo moja, ni ndugu yako. Kisarawe hatuna uhaba wa ardhi. Unamtishiaje ndugu yako na nyundo?
Mimi kila siku nawaza wana Kisarawe, tatizo ni nini? Ni mbona mnadhulumiana? Yaani mimi hakuna kitu kinaninyima usingizi kama migogoro ya ardhi Kisarawe. Na mimi katika maisha yangu sijawahi kushindwa jambo tokea nimezaliwa, na nilishasema kabisa siwezi kushindwa. Lakini kizuri zaidi ni uwajibikaji wa serikali ya awamu ya sita. Mheshimiwa Rais anapenda aone mwishi vizuri. Hata mkijiangalia nyie hapa, hakuna mtu anaweza akakosa milioni 1 ya kununua eneo. Kama hamumtaki fulani aishi karibia yenu, mwambieni sisi wewe hapa unakaa mdomo, hatukutaki, tunaomba tukuchangie pesa ukaishi mbali. Mnamuomba, si ndio jamani? Unasema sisi ndugu sita, wewe kwa maisha yetu naishi hapa, nikikuona naona kichefuchefu, chukua milioni 5 zako hizi hapa au milioni 2, tunakukatia, nenda Homboza kanunue eneo uishi. Msinyanyasane kwa ajili ya ardhi. Mnapoteza muda mwingi sana wa kufanya maendeleo kwa ajili ya marumbano na ugomvi na majungu. Nyie Kisarawe sio wa kuishi haya maisha. Mna kila kitu cha kuwa katika maisha ya utajiri. Mna ardhi nzuri, mnapata mvua mara 2 kwa mwaka, mna maeneo yenye rutuba, serikali inawapenda, watumishi tunafanya kazi masaa 24, lakini nyie familia hazina amani, migogoro. Mnathamini pesa kuliko utu. Ni kitu kibaya. Na wote tunaenda kanisani Jumamosi, Jumapili, msikitini, Allahu Akbar. Mwambani Yesu, mwambani Yesu gani? Una roho mbaya, fitina, chuki na majungu. Mnamkosea Mungu. Huwezi kusema wewe unamwenzi Mungu kwa roho mbaya, huwezi kufanikiwa, huwezi kutoboa. Na mimi neno langu la mwisho, ubaya ni deni linalosubiri kulipwa. Iwe wewe, iwe baba yako, iwe mtoto wako, iwe mjukuu wako, ili mradi unazaa na una wajukuu na watu, litalipwa tu. Unayotendea leo mtu yatakubaki kwako, yatarudi. Chukua maneno yangu. Sisi hapa tumepewa kazi na Mheshimiwa Rais kuja kuwatumikia. Mimi hapa nikifa kwetu Butiama, hapa sisi tunapita. Mtusaidie kurahisisha kazi, tuwahudumie. Migogoro kama hii hatuwezi kuleta maji, hatuwezi kuleta umeme. Utaletaje mgogoro? Kiwanja mnagombana. Hatuwezi kuleta barabara. Hata watoto wenu hawezi kuishi. Hawa tunawafundisha nini watoto wadogo hawa? Mnawafundisha ugomvi na roho mbaya. Kama unataka ardhi, njooni tutawapa. Unaomba mwenyekiti wa kijiji huyu hapa, halmashauri kuu ya kijiji inakaa, utaratibu upo, wana maeneo. Familia ya mzee Abdalla wanaomba ardhi, halmashauri kuu ya kijiji inajadiliana, mnapewa. Si maeneo mnapewa huku? Ndio utaratibu wa Kisarawe. Sisi tunagawa ranchi bure. Kama mfugaji anapewa heka 300, serikali inashindwa kupa heka moja ujenge. Msidhalilishane. Ninaomba sana ndugu zangu, kwa moyo wa unyenyekevu sana. Mimi ni kijana wenu, ni mdogo wenu, mtusaidieni hili. Naomba sana. Mnaona huyu bibi hapa, mnamsumbua, anaumwa na miaka zaidi ya 60 na pressure, mnagombania kiwanja, mnatukanana. Bibi kama huyu mnaleta hapa, mna twende twende kiwanja. Baba yenu baada ya kufa na wazazi wenu, mnashindwa kukaa mjadiliane, mnadhalilishana. Mimi katika maisha yangu nilichosema, sitakuja kugombea kiwanja hata siku moja. Nawaambia ukweli, mimi nimejenga sehemu nikaacha hatua 14, nikaja nikakuta jirani amejenga mpaka ameingia kwangu. Siku mamangu sikumuuliza. Kwa sababu gani? Ni mtu mzima, ana akili zake, ana heshima zake. Ninamsalimia jirani, kiongozi, shikamoo, mara unaendeleaje? Hongera, naona unajenga bana. Najenga hapa. Namwambia hongera sana.
Jirani, sitaki shida. Kwa sababu hata wewe na eka 10 unajenga chumba, unalala chumba kitanda hiki. Aliyejenga gorofa, aliyejenga slopu, wote mnalala kwenye chumba hiki tofauti. Hata ujenge vyumba 10 utalala kwenye chumba hiki na kitanda hiki. Vitanda vinajulikana size, futi 2.5 kwa wanafunzi, 3.5, 4 kwa 6, 6 kwa 6, full stop. Wote tunalala tunakoroma, ni ile ile. Mtu akikusema oh, mimi nalala gorofani, mwambie unalala vyumba vingapi? Kimoja, na mimi nalala kimoja. Kuwa na eneo kubwa sio hoja. Na nyie huku mna eneo makubwa, hata mlimi, hata bustani, wadudu wanakuja mpaka ndani, alafu mnagombania ardhi. Ndugu zangu, fikirieni, tumefika hapa saa 3, wengine wamefika saa 2. Sasa hivi ni saa ngapi? Sasa hivi ni saa 11 na dakika 6. Zaidi ya masaa 10 tunajadili migogoro kwa ajili yenu. Serikali iwape upendo wa namna gani, muonyeshe Samia anawapenda. Basi na nyie mturahisishie kazi. Ngojeni niwaambie, kwa kweli mnatuumiza akili. Mnarudisha nyuma serikali ambayo imeamua kuwasaidia. Acheni hicho, mimi naombeni sana, naombeni sana. Kama mmenielewa ndugu, nendeni mkae mjadiliane. Kama kweli mna uwezo, changeni hata pesa muwape wale kidogo. Mkae tu kwa nia njema. Mimi naombeni kesho muje tukae kikao. Huyu abaki. Yeye abaki, nyie njooni, sitaliweka vizuri. Ndio mke wa marehemu. Mpe maiki. Mama anataka kuongea? Hapo hapo ulipokaa. Marehemu alikuwa na wake wangapi?
Eh?
Marehemu alikuwa na wake wangapi?
Mke wake ni mimi peke yangu.
Peke yako. Haya, karibu.
Sasa ndio mume wangu imefariki.
Ndio.
Kama imefariki, watoto wa marehemu wananijia juu. Mume wangu tumeunua, tumetoka Vingunguti, tumeinua eneo mimi na mume wangu. Hatuna utajiri wowote uliobidi hapa. Tumekuja tumenunua eneo kwa hela yetu. Mume wangu amefariki. Kama kabla hajafariki anaugua, watoto wakanijia juu, tugee kiwanja tuuze tutibie baba yetu. Serikali ya mitaa imeshindwa, Kambanga wameshindwa, tumeenda Kisarawe mahakamani wameshindwa. Mahakama imewambia hivi, wewe Mariamu ndio uliofungua mirasi, ninachokuomba wende ukauze kiwanja umpe haki yake huyu mama.
Mama, una watoto wangapi?
Mimi babu nimezaa nayo mtoto mmoja, hawa hawamtaki, sio ndugu yao.
Twende taratibu, wewe nitakusaidia. Hamna. Kumbe mke wa marehemu yuko hapa.
Nipo
Subiri sasa. Mama, wewe umezaa watoto wangapi?
kwa mzee Kombe mmoja tu,
Mzee Kombe ameacha watoto wangapi?
anao watoto zake wanne sasa hivi kwa mama mwingine.
4. Sawa. Twende taratibu. Ameacha watoto wangapi? Hilo eneo lina ukubwa gani?
Hicho kiwanja wanachotaka kuninyang'anya.
Lina ukubwa gani? Riziki kwa wapi? Riziki njoo hapa. Kumbe marehemu ameacha watoto na mke yupo.
Mkewe ni mimi, lakini wao wanafodi mama yao na yeye mke.
Subiri kwanza. Wewe bwana, eneo lina ukubwa gani?
Wewe hebu ongea.
28 kwa 28 square mita ngapi?
Square mita 28 kwa 28 mita. Tunapimia mita huko.
Mita, ni square mita ngapi? Mabura tusaidie. Eneo lote kabisa hilo.
Lilo linayetuhumiwa na kudhulumiwa.
Nani ameudhulumu?
Hao watoto wananyang'anya wakati mzee
Hawa wanayedai wamedhulumiwa, watoto wa Kombe. Lile eneo lote lilikuwa lina ukubwa wa eka 2.
Eka 2 ambayo ameacha marehemu.
Ya. Hakuliacha, ameliuza mwenyewe akiwa hai.
Mama, wakati mme wako anauza hilo eneo ulikuwa na taarifa?
Mimi si mkewe, tumenunua wote.
Sikiliza kwanza mama. Una taarifa kwanza mme wako aliuza eneo?
Ninayo taarifa.
Aliuza.
Aliuza.
Wakati anauza watoto walijua?
Walikuwa hawamjui kama wana baba. Wala walikuwa
Sikiliza. Hapa ili swala nalichukua, nimeona kama marehemu aliacha mali, hata kama ni mume wako, ile mali inagawanyishwa kwa watoto wote.
Na alichokifanya marehemu, aliwaita hawa wane wote, wanangu, mmekuja, nimekuiteni, kiwanja chenu hichi hapa nimekukatieni, ulisi wenu pale peliyobakia kwa mke wangu, kwa sababu pale tumenunua shirika mimi na mke wangu 4,000 tumenunua mimi na mke wangu.
Sawa.
Sasa watoto zangu, kiwanja chenu hichi hapa, ulisi wenu, mkitaka kuuza, mkitaka kujenga.
Anaongea mmoja mmoja. Msifanye vurugu, anayefanya vurugu namtia ndani. Kabisa mamangu mwanamke. Kwa sababu mnachosha akili. Kila mtu atulie. Mama endelea. Naongea na mama tu.
Mkitaka kuuza muuze, mkitaka kujenga wanangu mujenge, lakini pale kwenye kiwanja kile cha mke wangu, kwa sababu mke wangu tulinunua wote, tumetoka kwetu Vingunguti na shilingi zetu 4,000 mwaka 88.
Mama twende. Ile eneo alilosema hili la watoto liko wapi?
Waliomkatia lipo.
Lipo. Halijatumika.
Wameuza
Nani ameuza?
wenyewe.
Bwana, hilo eneo umeuza? Subiri kwanza mama, subiri. Mama usiwe na mama, achia mic wala msimnyang'anye.
Si ya mchungaji.
Wewe nani? Hilo eneo umeuza?
Hilo eneo kweli tunataka tuuze, lakini hilo eneo analolisema huyu ni miguu 20.
Twende taratibu. Uliuza?
Sikuuza, yule mtu amegaili.
Lipo.
Umenisikia? Lipo kama limejengwa tena.
Basi twende taratibu. Mama, twende taratibu. Mwache Baraka. Unijibu nachokuuliza.
Sawa sawa.
Sawa. Mtoto wa huyu mama, wewe mtoto mama wa huyu mama yuko wapi?
Ndio mimi hapa.
Wewe mmoja tu ndo kwa huyu. Okay, mama huyu hapa ndo alikuwa bibi mkubwa.
Mkubwa.
Hebu mpe hiyo namba. Bibi, umezaa watoto wangapi?
Nimezaa watoto 6
6. Na mzee marehemu wapo hai?
na marehemu. Wawili wamesha kwenda mbele.
Pole sana.
Huyu mama kwa kweli maisha yetu yalikuwa Vingunguti. Ueleze mheshimiwa.
Wote
Huyu mama alikuwa na mzee wake aliozaa nao watoto naona kama 6 sijui 7 sielewi. Umeelewa?
tofauti na marehemu.
Tofauti na marehemu. Sasa mimi na mume wangu kwa kweli ndio tumefanyaje? Tuko Vingunguti.
Wewe umesomani kwanza. Umekaa kwenye ndoa na marehemu kwa muda gani?
Nimezaa kwa muda mrefu. Kwa sababu muda mrefu sana.
Miaka mingapi? Nani anakumbuka?
Kwa sababu ndoa tulifunga wakati huo mwaka 64.
64.
64.
Marehemu amefariki mwaka gani?
Marehemu amefariki tarehe 10 mwezi wa kwanza 2023. Nalikumbuka hilo. Sasa huyu mama
Hapo hapo twende kwanza. Bi mdogo amefunga ndoa mwaka gani na marehemu?
sijui tena.
Na 8. Mwaka 2008 baada ya mimi kufariki.
2008. Basi tuendelee. Haya tuendelee. Mama subiri.
Nani baba. Kwa hiyo mimi na mume wangu au baba watoto wangu ndio tuliokuwa wapi? Vingunguti. Kwa hiyo Vingunguti pale ikabidi mimi nilikuwa ninauza biashara zangu vitumbua. Umeelewa? Kwa hiyo nilikuwa najitafutia. Sasa huyu mama huyu jirani, maana tuseme ukweli. Leo anasema yeye lile eneo katoa shilingi 2000 na yeye si kweli. Hata kwa Mwenyezi Mungu tutaapa kabisa.
Sikiliza. Sikiliza mama, twende taratibu.
Ndio
Marehemu ameacha mali gani? Mali alizoleta marehemu.
marehemu aliyoacha hapo nani hapo nani hapo hapo nani eneo lenyewe Homboza. Homboza.
Homboza, kuna nyumba.
Nyumba ndio wamevamia hao wanajenga. Kwa hiyo huyu mama ndo anasema kauza.
Asipende taratibu. Sikiliza, au sikiliza kwanza. Sikiliza, twende taratibu. Twende taratibu.
Twende.
Marehemu ameacha nyumba ngapi?
Marehemu ndo alikuwa anaishi na huyu
Twende taratibu. Ameacha nyumba ngapi?
mmoja na huyu mama
Na viwanja.
na viwanja, nyumba zimejengwa, zilimena zikumbuka zilikuwa zilizojengwa 7.
Nani alijenga hizo nyumba 7?
Ndio pa kumuuliza wakati anauza yeye ana watoto kombe.
Hili swala dogo sana.
Ana watoto kombe.
Kesho wote tukutane kwa marehemu.
Ndio maana watoto hawana nini.
Swala dogo sana hili. Mama, wewe chukua watoto wako wote na wewe watoto wako wote.
Aha.
Kesho Jumangapi kesho? Saa 5 kamili tunakutana kwa marehemu.
Sawa, haina shida.
Twende kwenye eneo lile.
Ndio.
Waliouziwa wote wawepo, wasiokuwepo rangi halipo. Ngoma ndogo hata mimi mamangu, ngoja niwaambie, niwape story.
Haya. Twende.
Babangu mimi alikuwa na wake watatu. Unaelewa? Mamangu ndo alikuwa mdogo, Mzee Itozia. Mamangu alizaa watoto 10. Mimi ni wa 9 kuzaliwa. Mama mkubwa kabisa alizaa mtoto huyu mmoja. Mama wa pili alizaa watoto wawili. Jumla watoto 13. Kati ya watoto 13 wa kike ni watatu. Unanielewa? 10 ni wanaume. Babangu mimi alikuwa na ng'ombe zaidi ya 2000. Kwa hiyo baba aliyofariki, kila mtoto alipewa ng'ombe 15 kama sehemu yake ya urithi. Kwa watu sisi wa kanda ya Ziwa, huwa mji unajengwa alafu nyumba ya baba inakaa katikati. Nyumba ya katikati ndio ilikuwa nyumba ya bati, zile za pembeni zilikuwa na nyasi. Baba anakaribia kufariki, akasema nyumba ya bati ni ya mke wangu mdogo, kwa sababu yeye ndo amenilea mimi mpaka kufa. Unanielewa? Baada ya baba kufariki ndani ya miezi 3, 4, 6, kwa kuwa wale watoto wa baba mkubwa wa mama mkubwa walikuwa ni wakubwa, sisi ni wadogo, wakaizua nyumba ya bati yote, wakatoa bati wakauza na mbao kila kitu. Mamangu akapata ugonjwa wa moyo. Unaelewa? Wale ng'ombe wote tuliokuwa nawapa real story. Ng'ombe wote tuliokuwa tumepewa tukanyang'anywa. Tukabaki hatuna kitu. Mamangu ameugua, ameugua, ameugua na ile pressure na nini na nini na nini. Baada ya miaka 9 au 7 mama akafariki. Hakuwa na ugonjwa wa moyo ule mshtuko. Kwa hiyo maisha yakawa ya shida. Pale nyumbani wakahama wote, kila mtu akatafuta maisha yake. Kwa hiyo mimi nikasema lazima mimi kwa udogo wangu napambana nirudishe familia yetu. Ile eneo la nyumbani kaka yetu mkubwa akaenda kuuza. Ni eneo zuri sana. Baba alikuwa na eneo, kwa mfano tuseme Homboze yote. Ukifika Kiabakari ilipojengwa mahakama ni eneo la babangu, heka 300 akaipatia mahakama. Kuna mnada akawa amegawa. Kwa hiyo aligawia mpaka ndugu. Wale ndugu waliogeua ndio walirudi kutudhulumu sisi. Mimi nikasema nitasoma mpaka nisaidie familia yangu. Na Mungu alisimama na mimi. Lile eneo lilokuwa limeuzwa, mimi na mdogo wangu ni askari, tukachanga pesa, tukamwomba yule bwana tukamrudishia. Kwa hiyo sisi tukajenga pale nyumbani. Wale maisha yameenda yamewapiga, nawapa story ya ukweli, sio ya kuingizia. Maisha yamewapiga vibaya, wengine wanashikwa ugoni, ng'ombe wale wanachukuliwa. Mara wakarewa wakawa shagara bagara. Na yeye hata wanaweza wakasikia ninavyowaambia. Mwingine yuko hapa Chanika, anakunywa gongo bara. Huyo kaka yetu mkubwa amezaliwa mwaka 52. Umeelewa? Baadaye mimi Mungu amenisaidia katika kazi yangu, nikajenga pale nyumbani. Nilivyojenga, wale ndugu niliotoka nao utumoja akasema hapana, acha waje waishi, ili wakiwa wanaamka wapate ule uchungu. Kwa hiyo mimi nimerudisha ile familia imeishi pamoja. Sijalipa kisasi. Kama nikulipa kisasi ningekuwa ni mimi. Kwa sababu gani? Wamemsababisha mamangu kafa kwa pressure. Na mamangu ameugua, alikosa matibabu kwa sababu hatukuwa na kitu. Kwa hiyo akafa tukamzika. Sasa wewe niambie, mtu aliyesababisha mamako kufa unaweza kumsamehe? Mimi nimemsamehe. Hata sasa hivi niko hapa amenitumia message. Mdogo wangu na hali mbaya, nilikuwa natoka shamba nimeteguka mguu. Nimemwambia dereva wangu, fanya utaratibu mtumie hela. Ubaya ulipo kwa wema. Kwa hiyo kwa nini nimewaambia hivi? Nimewaambia hivi kwa sababu migogoro ninayoiona hapa naona inagusa familia yetu. Umenielewa? Najua madhara ya migogoro, msiishi kwa nongwa.
Inawezekana na mimi ningekuwa mtu wa kulipa kisasi leo nisingekuwa mkuu wa wilaya. Labda baraka za hao ndizo zinatusababishia. Inawezekana mama huyu hapa alikotoka kuna uwezo mzuri, huyo bibi kutokana na yeye ndo hivyo ndo hivyo tena. Nataka niwaambie nyie ndugu wa huyu mama, chukueni maneno yenu, nendeni myatafakari. Kesho nakuja kwenye kikao cha family, muwe na maamuzi yenye upendo na kuunganisha familia. Hilo ndilo ombi langu. Na kama nyie mtaamua kumnyanyasa yule mama, na wewe ni mtoto wa kiume, simama kama mtoto wa ume, unganisha dada zako. Simama, weka utaratibu, weka ndugu zako. Huyu mama anaumwa. Inawezekana mama, unaona mama huyu hapa, mapresha hayo mnamuumiza huyu mama, mpelekeni nyumbani. Kesho mimi nitachukua wataalamu wana sheria, nitakuja nyumbani, mtakaloamua mimi nitakubeba. We mama, wakikunyima eneo acha, mimi hata mshahara wangu na mkurugenzi nitakununulia eneo, nitakupa. Tutawapa eneo na utaanza, tutamwambia mkurugenzi akupe mtaji wa mikopo ya Samia, uishi maisha yako mapya, waombee, Mungu atakulipia. Huo ndo ushauri wangu kwenye hiyo familia. Naombeni muondoke, sina lingine.